Tunaanza. Yes, mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Sports Update ya hapa Manara TV na leo nipo na mchambuzi wa soka Master Tindwa. Kubwa zaidi tunakwenda kuzungumzia mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu AFCON, Taifa Stars dhidi ya Ethiopia. Mambo vipi brother?
Mambo fresh, shwari, fresh kabisa.
Safi kabisa, mambo yanaenda kabisa. Tanzania wanaondoka leo kuelekea kule nchini Kongo kucheza na Ethiopia. Pengine unakwenda kuwa ni mchezo wa aina gani kwa Tanzania ukilinganisha na Ethiopia?
Unakwenda kuwa mchezo mgumu kwa Tanzania kwa sababu Tanzania tuna uhitaji sana huu mchezo, hasa matokeo ya ushindi kuliko Ethiopia.
Ndio.
Ethiopia kimahesabu bado wapo katika track, lakini kiuhalisia wameshaondoka kwa sababu unasema kimahesabu wana alama 1, wakishinda michezo miwili wanaweza kufikisha alama 8, ambapo alama hizi 8 zimepita na timu moja tu ambayo ni Congo.
Ndio.
Lakini washindani wetu wa pili na Guinea wana alama 6, Tanzania tuna alama 4. Kama wao wakishinda wanaweza kufikisha alama 4 kama za kwetu sisi, na wakishinda mchezo wa mwisho wanaweza kufikisha alama 7 ambazo bado hazijafikiwa na timu zetu hizi mbili. Lakini hiyo katika karatasi. Lakini kwa uhalisia michezo hii miwili kwa upande wao nadhani haitaweza kufikia hivyo, sababu lazima atadondosha alama aidha kwa Tanzania ama kwa Kongo.
Ndio.
Na hata akipata hii mishindi yote miwili Tanzania na Kongo, Guinea bado ataweza kumdisturb kama atapata matokeo ya ushindi ama alama moja katika michezo hii miwili, atakuwa na alama 7, akipata alama 1 means ile head to head itakuwa Guinea atakapita.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Kongo naweza nikawa hawa nani Ethiopia naweza nikasema wao kama hawapo katika track kiuhalisia. Lakini kwa Tanzania tunahitaji alama 3 kwa sababu ili tupate nafasi ya kufuzu kwa AFCON 2025 kule Morocco, inabidi tupate hizi alama 6 zote ambazo zipo mbele yetu.
Ndio.
Tukianza na hii ya Jumamosi dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia kule Kongo. Ni mchezo ambao utakuwa na tension upande mmoja ambao ni Tanzania. Tension yetu mchezo tusiupoteze wala tusiende sare. Alama 3 pekee ndio zitatufanya tuwe na matumaini ya kwenda kule kama tutashinda mchezo wa mwisho ambao utafanyika hapa Dar es Salaam dhidi ya Guinea.
Ndio.
Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu kwa upande wetu na ni muhimu sana kupambana kuhakikisha alama 3 zinapatikana.
Ndio.
Hakuna linaloshindikana. Mchezo wa Dar es Salaam hapa wa kwanza tulienda nao sare ya bila kufungana, lakini hii haifungi milango ya sisi kwenda kupata matokeo ya ushindi ugenini, hasa ukizingatia wakati mwingine Tanzania tunacheza vizuri sana ugenini kuliko hapa nyumbani.
Ndio. Pengine tumeona Taifa Stars kocha ameweza kuwaita wachezaji kama Simon Msuva pamoja na Shomari Kapombe ambao hawakuitwa katika awamu iliyopita. Wanaenda kuongeza nini katika kikosi cha Taifa Stars?
Wanaweza kuongeza kitu kikubwa kwa sababu kwanza uzoefu. Hawa wachezaji umewataja Shomari Kapombe pamoja na Simon Happy God Msuva ni wachezaji wazoefu.
Ndio. Ndio.
Wakati uliopita pengine Kapombe hakuitwa na Msuva kwa mfano. Msuva alikuwa bado hajachanganya, alipata timu lakini bado alikuwa hajachanganya timu anayocheza, lakini kwa sasa naona amepata game time na ile match fitness pengine anaweza akawa nayo.
Ndio.
Lakini Kapombe naye pia pengine mwalimu aliona kwamba niwape nafasi vijana wa upcoming katika nafasi yake, lakini pengine wakati huu mechi hizi mbili za kutafuta zaidi matokeo, naona ametaka apate kwa wachezaji wazoefu. Sababu ukiangalia unapozungumza national team, Kapombe ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa katika national team, hali kadhalika ni Msuva. Na Msuva mara nyingi amekuwa ametufungia sana magoli nyumbani na nje ya nyumbani, na ni mchezaji ambaye amepata mikiki mikiki kupita wachezaji wengi sana pale katika kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo pengine amehitaji uzoefu wake na utulivu wake akiwa katika national team ili kwenda kupata matokeo.
Ndio.
Na hii sio michezo ya majaribio, sio michezo ya kutengeneza kikosi, ni michezo ya kwenda kupata matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana mwalimu nimemuelewa kuwaita Kapombe, na of course Kapombe bado anafanya vizuri katika klabu yake ya Simba. Msuva naye pia kule ameanza kufunga na kufanya vizuri na akapata game time. Kwa hiyo naona kwamba pengine wataongeza mchango kwa kile ambacho tulikikosa msimu wakati uliopita, pengine sasa hivi tunaweza tukakipata kwa wao kuongeza mchango wao. Lakini hiyo kwa muonekano wa wazi.
Ndio.
Lakini pia mwalimu pengine kutokana na aina ya mchezo ambao anaenda kucheza ameona mbinu zake zitashabihiana na wachezaji hao, ndio maana ameamua kuwaita.
Ndio.
Lakini wakati mwingine unaangalia hata wakati mfano Msuva hayupo, wale wachezaji ambao walipata nafasi pengine hawakufanya vile Msuva amefanya au hakuna mwelekeo huo, ndio maana akaleta kuongeza nguvu ili mradi kipatikana kitu kikubwa kuelekea michezo hii miwili.
Ndio. Ndio.
Na ni michezo ambayo itatoa taswira yetu kuelekea AFCON ya 2025 lakini pia AFCON 2027. Nasema hivi kwa sababu hii AFCON ya 2025 ilikuwa must win, yani tuseme ilikuwa ni kuna ulazima wa sisi kushiriki ili tujenge future ya 2027.
Ndio.
Kama tushiriki hii tutapoteza kitu kikubwa sana kuelekea 2027. Kwanza tukipata nafasi tutapata uzoefu, kwa sababu najua nadra sana sisi kushiriki michuano hii, ni mara tatu tu tangia ianzishwe, 78, 80 tumeshiriki, lakini pia ukianza tumekaa miaka takriban 39 tukashiriki 2019 na tumekaa muda si mfupi tumeshiriki 2023.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji kwenda tena kusudi tuwe regular katika hizi AFCON, na hii itatujenga kuangalia timu yetu kuelekea 2027. Tukiwa kama hatutoenda hapa tutakosa vitu vingi sana. Kwa hiyo ndio maana tunaambia hii tulibidi tuwe na tuna umuhimu wa kwenda. Kwa hiyo michuano hii miwili, michezo hii miwili dhidi ya Ethiopia na Guinea pengine inaweza kutoa picha nyingine kuelekea katika finali hizi za 2025 na 2027.
Stars wanakwenda kucheza katika uwanja wa Stade des Martyrs uliopo Kinshasa. Pengine hii inaweza ikawa ni faida kwa upande wao ukizingatia walishacheza katika ule uwanja dhidi ya Kongo katika mechi ya kwanza dhidi ya Kongo.
Faida inaweza ikawepo, lakini wakati mwingine uwanja ni uwanja tu, kutokana na ubora wa timu na ulivyoandaa. Kwanza faida yetu ni itakuwa neutral ground, ina maana kwamba Ethiopia wapo wenyeji lakini sio nyumbani kwao.
Ndio. Ndio.
Sisi ni wageni na pia sio nyumbani kwetu. Wote ni wenyeji, I mean wageni katika ule uwanja, hata mazingira yenyewe. Lakini bado tuna nafasi hata tukiwa ugenini, tumesema tunacheza vizuri michezo mingi sana kwa sababu msimu huu, msimu uliopita michezo yote ya ugenini ya AFCON hatukupoteza, lakini hata qualification mechi za World Cup hatukupoteza za ugenini.
Ndio. Ndio.
Tumekuja kupoteza msimu huu, tumefungwa na Congo goli kule kwao Kinshasa,
Ndio. Ndio.
lakini goli 1-0. Lakini bado tuna nafasi ya kufanya vizuri ugenini kwa sababu tumeona currently michezo ugenini tunajitoa na tunacheza vizuri zaidi kuliko michezo hapa nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo bado nafasi ipo na uwanja ule sio mgeni sana, kuna baadhi ya wachezaji wamecheza ikiwemo akina Happy God Msuva, akina nani wamecheza uwanja ule na sio mara ya kwanza kwenda. Kwa hiyo inayo itatupa nafasi ya pengine kufanya vizuri kuelekea mchezo huo, lakini hautakuwa mchezo rahisi kwa sababu na nature ya mpira wa Ethiopia. Na Ethiopia hana pressure kuhusiana na ule mchezo kwa sababu kama ukata tamaa, shakata tamaa na kamisha tu ratiba. Kwa hiyo pressure itakuwa kwetu sisi. Kama tuta maintain hii pressure, basi tunaweza tukapata matokeo ya ushindi na sasa kuanza kupiga hesabu kuhusiana na mchezo wa mwisho dhidi ya Guinea hapa Dar es Salaam.
Ndio. Stars wanahitaji sana pointi 3 kwenye huo mchezo. Pengine benchi la ufundi, kocha wa Taifa Stars inatakiwa lifanyiwe maboresho sehemu gani zaidi katika kikosi ili kuweze kupata matokeo ya pointi 3 siku ya tarehe 16
Maboresho katika benchi ama katika wachezaji?
katika wachezaji.
No, yes, kikubwa ni aangalie wachezaji ambao mazoezini wanatoa nini, hilo la kwanza.
Ndio.
Sababu wanakuwa katika uwanja wa mazoezi ambao kule wanatengeneza plani ambao wanaenda kuitumia katika mchezo husika. Kwa hiyo ndani ya mazoezi anajua na mchezaji gani yupo anashika kile ambacho anapumzisha kwa muda gani.
Ndio. Ndio.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, arigadi sana uzoefu, lakini pia ubora wa wachezaji currently. Yaani kwa sasa mchezaji gani yupo katika kiwango bora ili atoe nafasi. Aangalie sana katika lineup yake. Kama nilivyozungumza hapo awali, kusiwe na majaribio katika hii michezo.
Ndio.
Sababu kubwa, majaribio una gambo kufaulu ama kufeli.
Ndio. Ndio.
Aselect wanajeshi ambao wanajua hawa wapambanaji ndio kupambana kwa ajili ya kutetea hizi alama tatu zipatikane zote. Kwa hiyo mwalimu, hilo la kwanza. La pili, psychological kuwaweka vizuri wachezaji.
Ndio.
Ile pressure ambayo pengine Watanzania tunayo kwamba pengine tunaweza tukakosa nafasi hii ya kushiriki AFCON isiingie mpaka kwa wachezaji. Wachezaji wa game waichukulie kama game nyingine, lakini wajue umuhimu wake, wakaenda kupambana kupata matokeo ya ushindi. Inawezekana kabisa tukapata ushindi na baadaye tukaingia mchezo wa mwisho dhidi ya Guinea ambao huo ndio itakuwa finali yetu, aidha yeye ama sisi hapa Dar es Salaam.
Ndio. Pengine unaonaje maendeleo ya timu ya taifa ya Tanzania kwa miaka ya hivi karibuni ukilinganisha na siku za nyuma? Je, kuna kitu ambacho tumeboresha zaidi au kuna tumeshuka kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu, timu ya taifa ukiangalia kimaendeleo ya grafu inapanda. Ndio maana hata unaona katika FIFA ranking inasogea, lakini hata kupata matokeo ya ushindi mechi mbalimbali Bado.
Ndio.
Lakini mimi nikiangalia project ya timu ya taifa bado sijaiona kama kuna project ile ambayo tunaona hii tunakwenda nayo mpaka, ndio maana hata mzunguko wa wachezaji ni hawa hawa wachezaji wa kila siku hawa hawa. Hatujatengeneza project ya wachezaji kwamba hawa tunakwenda nao hata tukipata matokeo hasi itabidi tuvumilie, ile tunasuka mpango ambao ukifika mwaka fulani pengine hawa watakuwa wamemachua. Lakini wachezaji ni hawa hawa siku zote. Mara huyu yupo fit kafunga magoli mawili katika timu yake, umemuita, mechi ijayo umemdrop. Mechi hii umemuita umemdrop. Unaona? Kungekuwa na progress iliyo bora, na maana kwamba wachezaji hawa wanaoitwa kwanza kulinda viwango kwa national team na hata kule wanakocheza kulinda viwango kusudi mtu katika hii, unajua kwa mfano ukiangalia call up imekuja mwezi wa 9, kuna wachezaji wametajwa, wengine wameachwa.
Ndio.
Ikaja mwezi wa 10, wengine wachezaji wameitwa, wengine wakaachwa. Mwezi wa 11 wameitwa, wengine wameachwa.
Ndio.
Sasa ukipiga hesabu unaona kabisa kwamba hapa inakuwaje. Hilo la kwanza. Lakini la pili, juzi juzi hapa tulikuwa na kikosi cha timu ya taifa cha CHAN.
Ndio.
Mimi binafsi nilishangazwa kwa nini alipewa mwalimu mwingine. Najua kuna nchi nyingine utaona wanatoka kwa walimu wengine pengine kikosi cha CHAN.
Ndio.
Kwa sababu kuna mambo mawili. Inapokuja timu yao ya taifa kutajwa katika mashindano kama haya, wanatumia wachezaji wengi ama almost wote kutoka nje ya nchi zao, wanacheza Ulaya na kwingineko.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa vizuri mwalimu kuwa na nini, lakini kwa sisi ambao tunatumia wachezaji wengi wa ndani ndio tunaotumia kuliko wa nje, mimi angeenda na mwalimu huyu huyu kusudi pale kuwapa nafasi kama platform wale wachezaji ambao pengine waliitwa hawakupata nafasi ya kucheza ama kupata muda mwingi wa kucheza, awatumie kusudi kama mtu amedevelop ndo kumleta huko katika hii timu yenyewe ambayo inaingia katika mashindano makubwa kama haya. Lakini kule kuna mwalimu mwingine naye ana sera zingine, anafundisha aina nyingine, na hiyo yote ni timu ya taifa. Unajua ile ya CHAN inaitwa timu ya taifa ya Tanzania na hii inaitwa timu ya taifa ya Tanzania. Sasa kuwa na makocha wawili wenye falsafa mbili tofauti ni shida. Ndio maana wenzetu utaona timu za vijana, timu za wakubwa, senior timu yote kocha ni huyu mmoja. Timu za vijana ndio wanakuwa na makocha mbalimbali, lakini wote wanakuwa katika mtaala mmoja. Anachofundisha kule katika under 17, under 20, under 23 ni kile kile ambacho anaenda kuangalia katika senior team. Lakini kwa hapa safari hii umemwita Morocco ndo kocha mkuu. Timu ya CHAN alipewa nani? Shime, Bakari Shime. Bakari Shime huyo amepewa timu ya taifa wanawake, yeye ndio anayefundisha. Kwa hiyo hapa kidogo kuna mimi nilishangazwa, nilitaraji kwamba sisi bado wachanga, hatuna upana huo au vitu vingi hivyo, tungempa yule yule na wachezaji wale wale wa nini kwa sababu ukiangalia wachezaji wa CHAN ndo hawa hawa ambao wanakuja kutumikia wanaocheza ndani.
Ndio.
Unajua CHAN hii sio kwa sababu tumepata nafasi moja kwa moja, lakini wachezaji wengi wanaotumikia timu yetu ya taifa ndo hawa wanatumikia katika timu ya CHAN. Kwa hiyo tuwe na mpango maalum wa maendeleo ya soka letu kwa kuwa na mtaala mmoja, na hata ile wanaita falsafa kuanzia timu za vijana mpaka katika timu kubwa iwe moja.
Ndio. Ndio.
Lakini kama inatokea hii timu ya taifa kama wakati ule unaona Kilimanjaro Stars inanolewa na Maximo huyo huyo, Chana alipeleka Maximo, alisimamia huyo huyo, national team yetu Maximo huyo huyo, ndio tukaenda hivyo. Lakini sasa mara huyu mara hivyo inakuwa miruzi inakuwa mingi sana katika timu yetu ya taifa.
Sawa, mashabiki wa soka wamekuwa wakihoji sana kwamba kwa nini kocha Hemed Morocco amekuwa mwiti Kelvin John. Pengine unaiona nafasi ya Kelvin John katika kikosi cha timu ya taifa?
Ya, nafasi ya Kelvin John ipo katika timu ya taifa kwa sababu ndio maana nilivyozungumza kwamba sisi hatuna wachezaji mahiri hao kusema kwamba mtu kama Kelvin John ambaye wiki hadi wiki anacheza kule Ulaya katika timu yake hapati nafasi ya kuitwa, kwa sababu asikwambie mtu ukiwa Ulaya kama unacheza timu hata ikiwa daraja la kwanza, daraja la pili, tofauti sana na hapo, kwa sababu kule unakutana na mafundisho na ushindani tofauti na unapokutana hapo wachezaji wa ligi kuu.
Ndio.
Na kutomuita sijajua sababu zipi, lakini nimezungumzia hapo maendeleo, mpango mwendelevu wa national team.
Ndio.
Ukimwangalia Kelvin John yule ameanzia tangia timu under 17.
Ndio.
Amekuwa yani alikuzwa kwa hawa ndo akina Samatta wapya.
Ndio.
Unaona? Sasa hii ndio maana ameitwa, mara kafanya hivi, mara kafanya hivi, inapoteza maana halisi ya kutengeneza huo. Mfano mtu kama mfano wakati ule na Thomas Ulimwengu, wale walitokea katika ile academy ya TFF, hakuwa na klabu fulani ya kucheza, maana ameenda tu Moro kidogo, wamemkuza katika national team na timu za vijana mpaka akapata nafasi kwenda kucheza nje Mazembe na kwingineko kwa mpango ule maalum.
Ndio. Ndio.
Kelvin John angekuwa mpango maalum, hivyo vitu vingine vinavyotajwa, sijui aliingia, sijui alienda kwa mwanamke, sijui aliingia na mwanamke kambini, sijui ana nidhamu hii, na ni vitu ambavyo vinaweza vikazungumzika vikaisha, lakini kwa manufaa ya taifa. Chuki binafsi ama uwezo nini siathiri Manufaa makubwa ya taifa. Kevin John umri wake na alikopita kutokea mdogo mpaka hapo, pamoja watu wanasema hajafanya chochote Tanzania, lakini tulikuwa na lengo la kumkuza baadaye aje kuwa ndio maana hata wakati ule amepata academy kule wapi Belgium, na alikuwa anasoma kule Leicester.
Ndio.
Tulikuwa na matumaini makubwa kwamba huyu atakuja Samatta baadaye. Sasa Samatta anaondoka, kuna kina Samatta wengine ambao wanashika nafasi, lakini sasa sisi wenyewe tushaonesha kumtupa.
Ndio. Ndio.
Hii inasikitisha. Wachezaji hao ndio kuwakuza ili baadaye watumike, kwa sababu sasa hivi naona tunahangaika hapa kuwaita diaspora, sijui anaitwa nani, kuja kusaidia mchezaji mwingine huko yupo timu unknown team, lakini tunamuita anakuja kucheza. Hao kuna Kevin John ambao walianzia hapa, wanajua mazingira hapa, ni wachezaji ambao tungewapa nafasi na pia hao ndio tungeweka katika ile mfumo wa baadaye kuja kurithi timu ya taifa.
Ndio.
Kutokuwepo kwake of course hajafanya kitu kikubwa sana, lakini kwa kumtengeneza ingetupa nini kubwa. Alafu kitu kingine kwamba wenzetu wa Afrika Magharibi wana kampeni kubwa sana.
Ndio.
Hapo kuna mchezaji anaitwa Papa, alikuwa anaitwa Sako, alikuwa anacheza Simba.
Sako ya Sako.
Lakini unaona unashangaa mchezaji Sako pale Simba kiwango hakipo sawa sana. Unajua wakati anaitwa timu ya taifa kiwango chake kilikuwa tofauti na msimu wa kwanza ambao alikuwa anacheza Simba.
Ndio.
Lakini national team walimuita ili mradi kumbe walimjengea mazingira ya kwenda kumpeleka nje ya Afrika. Kwa sababu unajua Ulaya mchezaji akiitwa timu ya taifa anawaamini kabisa.
Ndio.
Senegal kuna mtu kama Sadio Mane, kuna kina Papa nani sijui kina nani kina Sari, wale wachezaji wakubwa, lakini naye kaitwa huyu ana kitu. Kwa hiyo hata kumshawishi ama kumtengenezea CV na kucheza soka Ulaya inakuwa kubwa.
Ndio.
Kevin John ile kitu timu ya taifa, naona Tanzania tunashiriki sana AFCON, naye Kevin John yupo hata kama hapati nafasi.
Ya.
Hata kule anakocheza kwanza thamani yake inakuwa kubwa, lakini hata kufanya mazungumzo na timu nyingine inakuwa vizuri kwa sababu anajua huyu national team player inakuwa vizuri. Lakini sasa unapomdampo na maana kwamba of course unammaliza, lakini pia kama taifa nao pia linamalizika. Wachezaji kama wale waliopata nafasi ambao wapo nje, unawapa nafasi kuwakuza kile wanachokuwa nacho. Na Kevin John alikuwa anaonyesha anakuja, lakini ingia toka hizi pia nazo zinamtoa katika reli.
Pengine ni changamoto gani ambazo unaziona zipo katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambazo zinahitaji kufanyiwa maboresho?
Changamoto ambazo zipo katika national team ya taifa, national team,
Ndio.
kwanza kitu kimoja kwamba wachezaji tuliokuwa nao ndo hawa hawa, ndio wachezaji tuliokuwa nao. Kwa sababu wakati mwingine tunatoa lawama tu, lakini uwezo wa wachezaji wetu ndio umeishia hapo, kwa sababu lazima tukubali kwamba tunapoenda kucompete na wachezaji timu kubwa kama mfano Kongo, wachezaji wengi sana wapo tunawaona kila juma wanapambana katika vilabu mbalimbali huko barani Ulaya.
Ndio.
Tunafuatilia na tunaona wanafanya vizuri, tofauti sana na sisi Tanzania.
Ndio.
Tunapoenda kushindana tukishindwa, lawama zinakuwa kubwa sana kwa national team, kwa sababu tumeshindwa, lakini hatuangalii kwamba tumeshindwa dhidi ya nani.
Ndio.
Hilo la kwanza. Lakini kingine ni unajua timu ya taifa kuna minong'ono ambayo ipo ambayo haisemwi na hayupo mtu kujitolea mbele na kutoa ushahidi, lakini lisemalo lipo.
Ndio.
Posho zilipo kwa wakati na hizi bonus ambazo zipo kwa wakati kwa wachezaji mpaka na viongozi na wahusika wote wa timu ya taifa.
Ndio.
Tunasikia kwamba wengi sana wanakopwa, yani mpaka inapotokea ndio wanakuwa wanalipwa. Haya maneno hawezi kuongea pale kiongozi au mchezaji moja kwa moja, lakini kuna yanasemwa yanatoka humo humo ndani ya hizo nini, katika mamlaka ama katika kambi. Kwa hiyo hayo yapo, kama hayo yapo kweli, yanasemekana ni kweli, TFF waangalie, kwa sababu hamna kitu kizuri kama mtu anafanya kazi kwa furaha, anafanya kazi kwa furaha na maana kwamba lakini sasa mtu akifanya kazi kwa manunguniko anashindwa kutoa ule ubora aliokuwa nao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama hilo lipo, kwa sababu lisemalo lipo, kama hilo lipo, TFF nao waangalie, na wanasema kwamba kwa wachezaji hawana shida sana kulipo, lakini wale wafanyakazi wengine, benchi la ufundi na wengine wengine, hiyo ni shida.
Ndio.
Waangalie TFF wawalipe. National team hizi ni kujitolea zaidi, ridhaa zaidi
Ndio.
kuliko na malipo. Lakini kama kuna uwezekano wa kumpa ama umemwahidi kitu fulani, mpe kwa wakati kusudi kusio na excuse yoyote.
Unaikumbuka mechi ipi ya Tanzania na taifa lolote ambayo ilikuwa ni ya kihistoria ambayo mpaka sasa hivi pengine ipo katika vichwa vya wanasoka wengi?
Mechi nyingi sana na kumbuka za timu ya taifa.
Ndio.
Kwa mechi ya kwanza ilikuwa timu yetu ya taifa ya Tanzania ilicheza dhidi ya Burkina Faso. Mchezo kwanza Dar es Salaam tulishinda hapa magoli mawili nakumbuka. Mwaka 2007 ilikumbuka. Mwaka 2007.
Ndio.
Mchezo wa marejeano ukafanyika Ouagadougou, Burkina Faso. Tulipata ushindi wa goli 1-0, goli lilifungwa na Erasto Nyoni, kocha akiwa Brazil, Marcio Massimo ndo alikuwa kocha.
Ndio.
Tanzania, yani mechi ilichezwa usiku ile. Yani usiku ule yani Tanzania ni mji, kwa mfano nilikuwa hapa Dar es Salaam, ulilipuka kwa kushangilia lile goli alilofunga Erasto Nyoni, na alipokuja Tanzania kila mmoja alifeel proud.
Ndio.
Tumekwenda ugenini kupata ushindi na tumekuja nao ushindi hapa. Na wakati ule hamasa ilikuwa juu sana kwa national team na watu walionyesha kwamba wanapenda timu ya taifa, lakini unaona watu wajihusishi kwa sababu ya matokeo na vitu vidogo vidogo ambavyo vinapelekea watu wawe mbali. Lakini kama kuna mtiririko wa matokeo yaliyo bora, nadhani watu wana uzalendo na wanapenda sana timu yetu ya taifa.
Ndio.
Ile mechi ya kwanza. Mechi ya pili ilikuwa mechi dhidi ya Senegal, pia mwaka ule ule 2007 ilikuwa.
Ndio.
Tulichezea Mwanza magoli 2-2.
Ndio.
Moja ilikuwa mechi nzuri sana na kiwango bora kabisa. Kama nakumbuka mechi ya kwanza tulifungwa kwa magoli 4.
Ndio.
Tena ile mechi tulienda kambi Brazil, tulikaa Brazil mwezi mzima. Kaja kule tukachezea goli 4, lakini mechi ya Mwanza tulifanya vizuri, tulitoka sare goli 2 tena almanusura tupate ushindi, lakini uzoefu ukatushinda. Lakini mechi nyingine ni mechi ya kufuzu AFCON 2019 dhidi ya Uganda ambayo tulipata ushindi wa mabao 3-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kufuzu.
Ndio.
Ilikuwa kwa mara ya pili kwa Tanzania inafuzu baada ya ile mwaka 80.
Ndio.
Ilikuwa fahari sana kuona Tanzania na sisi tumefuzu na tutakuwa katika moja ya timu ambazo watu wanaziangalia kupitia, kwa sababu tumezoea miaka hiyo tangia tunaanza TV zinakuja Tanzania kuangalia live mchuano hii AFCON mwaka 94 ndio ilianza live kupitia TV mbalimbali ikiwemo DTV, ITV walikuwa wanaonyesha.
Ndio.
Hatujui kuona Tanzania nayo moja ya timu inaangaliwa, lakini mwaka 2019 tukawa na moja ya timu ambayo tunaangalia kule Egypt. Kwa hiyo kilikuwa hizi baadhi ya mechi ambazo nazikumbuka ambazo tulikuwa na momentum mzuri sana. Lakini mechi ambayo inanihuzunisha moja wapo ni mechi dhidi ya Msumbiji.
Ndio.
Tulifungwa goli 1-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tena ilikuwa mchezo wa kwanza ule uwanja wa Benjamin Mkapa wa mashindano, ukiachana na mchezo ule wa ufunguzi tulicheza dhidi ya Uganda. Mchezo huo ulichezwa na Mozambiki. Tena Mozambiki mchezo wa kwanza kwao tulisare, tukajua nyumbani tutawafunga, lakini Tikotiko alitufunga hapa goli la mapema na likadumu hilo. Na matokeo, I mean, matumaini ya Tanzania ilikuwa paka kwa sababu yalififia, kwa sababu unaona kama tungeshinda ule mchezo pengine wakati ule kulikuwa na nafasi mbili nakumbuka za best loser, na sisi tungekuwa mmoja wapo, pengine tungeweza kufuzu tangia mwaka ule 2008, lakini kwa bahati sio bahati tukakosa hiyo nafasi. Kwa hiyo michezo hii bado inaweka kumbukumbu kubwa sana kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania, hasa katika michuano hii ya kufuzu kuelekea michuano ya AFCON.
Pengine unadhani kuna umuhimu wa sisi kama taifa sasa kuwekeza katika soka la vijana ili kuweza kutengeneza vijana ambao watakuja kuwa msaada kwa timu ya taifa siku za baadaye?
Hii imekuwa kelele kubwa. Timu ya taifa, timu yoyote ya taifa, mchezo wote, sio mpira wa miguu, mchezo wote unaanza kuwekeza katika vijana. Haya mataifa yote yaliyoendelea yapiga hatua ni mpango wa kuwekeza katika soka la vijana mpaka kufikia hapo.
Ndio.
Kwa mfano, timu ya taifa ya England kwa sasa naona moja ya timu ambayo inafanya vizuri.
Ndio.
Ukiangalia imecheza Euro back to back finali pamoja hawajabeba.
Ndio.
Ukiangalia World Cup 2008 kule Russia nusu finali. Ni mafanikio makubwa sana kwa England kwa miaka ya karibuni, sababu ukiangalia katikati hapo England iko timu yani inavurunda sana
Ndio.
na watu wengi wakaitem kama moja timu mbovu kabisa. Lakini wao baada ya kufanya vibaya katika michuano ya kombe la dunia 2010 pale South Africa, wakaweka mpango mkakati kwamba jinsi gani tufanye ili mradi tuweze kutoboa.
Ndio.
Mwaka 2014 kulikuwa na mpango maalum sana baada ya Ujerumani kuchukua ubingwa wa dunia kule Brazil. Wao walikuwa wamejifunza kutokana na Ujerumani walichofanya. Ujerumani wao walianza kuwekeza kwa makocha, kutengeneza makocha, kutengeneza wachezaji, alafu baadaye wakaanza kuwatengeneza wachezaji hao wadogo.
Ndio.
Makocha wa Ujerumani akina Joachim Löw, akina nani wametengenezwa wale, wakaja kutengeneza hawa akina Mesut Ozil, akina Sami Khedira na wengine ambao walikuja kutamba hapo Ujerumani mpaka kuipa ubingwa.
Ndio.
Na England nao wakachukua ile, wakatengeneza kikosi na wakawa na mpango wa miaka 10. Na unaona mapema kabisa kwa machua 2000 na katika soka la vijana Euro pamoja na dunia, timu za taifa za England zinafanya vizuri. Na ukiangalia ligi kuu ya England, wachezaji wengi vijana wenye umri kuanzia miaka 20 mpaka 25, 26 wanafanya vizuri.
Ndio.
Na wanategemewa katika vilabu vikubwa. Ulikuwa mpango maalum wa kuwatengeneza. Kwa hiyo sasa hivi England unaweza kuingia katika michuano ukasema hii timu mwaka huu inaweza ikabeba kombe kwa sababu ya ubora wa wachezaji waliokuwa nao.
Ndio.
Kwa Tanzania sisi tunakuwa maneno hayo mengi, wachezaji wanazalishwa, vipaji vipo vingi, lakini washafika lengo fulani, mfano labda hapo Serengeti Boys wamefanya vizuri, lakini baada ya pale wanakwenda wapi na wanafanyaje? Hilo linakuwa shida. Hatuna mashindano ya kutosha katika soka la vijana. Wenzetu kwa na mashindano in and out throughout the year.
Mashindano ya kuanzia ligi za vijana, lakini pia mashindano makubwa Champions League, ligi za nini, mashindano ya Euro ya vijana. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa kupitia zile nyanja. Kwa Tanzania huko sisi Afrika kiujumla ni ngumu. Cha msingi tuzidi kuwekeza katika soka la vijana. Hii michuano sio ya Afrika ya vijana, michuano hii ndio michuano ya kung'ang'ania sana.
Ndio.
Vijana wetu waende kule wakapata uzoefu, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi duniani, hasa hawa kina Messi, kina Ronaldo, kina nani, ukiangalia background yao, mwaka fulani michuano fulani ya dunia ya vijana, huyu alikuwa nyota.
Ndio. Ndio.
Hata timu za taifa za Nigeria, Mali, wapo wachezaji wengi wakubwa ambao wanafikia level fulani ya kuonekana wakubwa. Ukiangalia background yao, timu za vijana under 20, si timu gani, si michuano ya Olympic, michuano gani, waliuwasha moto, baadaye wakaja kuwa mastar. Lakini sisi kufuzu katika hii michuano ni shida.
Ndio.
Kwa kutegemea vilabu tu ya kusema sheria, mchezaji lazima wakae benchi wachezaji wawili katika ligi wa under 20, so what? So wanakaa tu, tunaona kila siku. Mwisho wa siku wanakuwa wapi?
Ndio.
Michuano hii ya nini ya majuma moja sio majuma mawili, mashindano ya tournament hizi haziwezi kumpa nafasi kubwa vijana.
Ndio.
Vijana wao inashindana nao proper kabisa. Kuanzia kuzalishwa, kukuzwa na mashindano wawepo, washindane vijana na wakue katika mpira. Wasikue kiumri tu, wakue katika mpira kutoka level fulani mpaka level fulani, ndio kukua kwa mpira. Kukua mpira sio umri, umezikua miaka 17 sasa hivi una miaka 25. Level vile umezipitiaje na umekuaje? Kwa hiyo ndio hivyo. Hata wachezaji kwa mfano sasa hivi ukiambiwa timu zetu za vijana, tumeona hapa timu ya vijana imechukua ubingwa wa CECAFA. Wale wachezaji wale uliza watakuwa wapi baada ya miaka miwili na wanatumikia nini? Ukiachana na wachezaji wale ambao pengine wameshaonyesha, mfano akina Valentino Mashaka, sijui akina Shekani ambao wapo Simba na Yanga. Hawa vijana wengine wanakwenda hapo kufanya nini? Kwa hiyo tukiwekeza katika soko la vijana, tukikuza soko la vijana, tutapata wachezaji wengi ambao katika kundi la watumia, mfano umewekeza ukosi wachezaji 15 hadi 17 kwa kila awamu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wachezaji hao baadaye unakuja kuwachuja, unaweza kupata wawili watatu wanakwenda nje. Hilo la kwanza. Lakini lingine, ili timu yetu ya taifa ifanye vizuri,
Ndio.
unaweza kuwachukua vijana hawa wenye vipaji ukaomba kwa academy mbalimbali. Kwa nini kwenda nchi si marafiki bana?
Ndio.
Tuna nchi kibao marafiki academy huko, tunaomba sisi kama nchi maskini tunakuja kuplant wachezaji wetu hao. Bado unaona wachezaji hapa timu ya taifa ya Komoro, unaona ilivyokuwa. Timu ya taifa ya Komoro sasa hivi very competitive team, haijafikia ile level kubwa, lakini at least inalikotoka, kwa sababu Komoro ilikuwa timu ya kujipigia tu, lakini sasa hivi naona katika michuano inatoka, inasumbua na nini, kwa sababu wachezaji wengi wapo abroad wanafanya hivi na hivi. Unaweza kupeleka kule ukaomba, wakawa katika academy, mtu akawa kule akacheza soka kule, baadaye akaopt kuja kucheza Tanzania akatupa faida. Kwa hiyo hivi ni mambo hatuwezi ku escape hii timu ya vijana. Timu za vijana ndio tunapata wachezaji, kwa sababu lakini wachezaji wengi wa Tanzania unamwona yupo vizuri tayari ashakuwa na umri wa miaka 27, 28, naona ndio anaanza kuonekana kama chipukizi ambaye anafanya vizuri. Akishacheza miaka miwili miaka mitatu soka lake limeisha kwa sababu umri umekwenda. Na hata kwenda Ulaya, Ulaya hawezi kumchukua mchezaji wa miaka 25 kutoka Tanzania. Hiyo bahati tulipata kwa Mbwana Samatta kwa sababu ilikuwa very, yani alikuwa na kitu, mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wa ndani, mfungaji bora nini wa Champions League, TP Mazembe bingwa, yani vitu korokoro vingi ambavyo vilizunguka kwa Samatta, ndio maana akaenda.
Ndio. Ndio.
Lakini umri wake ule, umri wa miaka chini ya miaka 20 ndio Ulaya inakuwa rahisi kumpata, kwa sababu hata wale wanapokusajili wanakusajili mchezaji under 20, unakuta katika academy wanakupa, najua miaka ukiwa under 20 wanajua miaka miwili miaka mitatu watakutrain pale, kuzoea mazingira na kila kitu.
Ndio. Ndio.
Miaka miwili unaweza kuitumikia hiyo timu.
Ndio.
Ukiwa under 20 means wakati huo una miaka 22 23.
Ndio.
Nao pia wanaweza kuuza.
Sawa.
Ukiwa miaka 20 ngapi yote Ulaya unauzwa, lakini ukibobea kule. Lakini mchezaji hapo unamuona huyu ana umri gani? Huyu ana miaka 23 24. Ulaya wafikiri hivyo. Na kumtoa direct mchezaji amecheza Simba, direct mchezaji amecheza Yanga, mchezaji amecheza sijui Mtibwa au Azam kwenda kucheza soka Ulaya inakuwa nadra sana. Utaona hapo mfano Benjamin Tanimu ametoka Singida amekwenda Crewe ya Uingereza. Kwanza ile timu ya chini, lakini yule kilichombeba sio kucheza ligi ya Tanzania ama Singida.
Ndio.
Kilichombeba ni national team ya Nigeria.
Ndio.
Amekuja Singida anacheza na Nigeria timu ya taifa. Kwa hiyo Nigeria ndio umembeba kumpeleka kule.
Ndio.
Lakini yule alikuwa Benjamin Tanimu anacheza Singida na yupo national team ya Tanzania, ingekuwa ngumu sana. Ukiachana connection ambazo zipo. Kwa hiyo wachezaji hawa kama tuna dream kuwapeleka wachezaji kucheza soka Ulaya, tuwaze wachezaji chini ya umri wa miaka 20, kwa sababu ukimpeleka kule academy anamwangalia umri wake, nitamtrain hapa kwa miaka mitatu, miaka miwili nitamtumia, miaka atakuwa na 23, 24 ama 22 nitamuuza.
Ndio.
Ndio soka. Lakini kumpeleka miaka 25 20 ngapi hawezi, kutoka viwango vya kwetu hapa ligi ya kwetu kutoa kwenda Uingereza. Wachezaji wengi wanacheza soka Uingereza imekuwa shida sana, akina Wanyama wanaona wametoka Kenya mpaka nini wameenda mahakamani kwenda kubadilisha baadhi ya sheria kusudi wacheze, kwa sababu yule ametoka amekwenda Denmark, Sweden, amekwenda Scotland, kuingia England pale Southampton ikawa shida.
Kutoka direct kwenda Uingereza kucheza ligi kuu na.